Wewe sio mwelewa. Nikwambia zaidi ya mara ngapi kwamba sikutaki.
Sasa mpenzi wangu, mimi nitaishi hivi mpaka lini? Kila siku mimi nakaa hivi ndugu yangu, wewe unadhani sioni wewe? Basi leo jamaa katoka eh. Nipe hata kidogo basi na mimi nitulize makali bwana. Ah. Acha mambo yako basi.
Wewe tuheshimiane.
Hebu acha.
Hebu toka kwanza. Toka. Watu wamepumzika kuja kutukatisha usingizi.
Hebu nisikilize.
Toka kafanye kazi zako nje huko.
Alafu najua unanikazia sana ujue. Unanikazia sana ujue. Unajua mimi mpenzi wako ujue. Hebu acha. Basi. Basi hata.
Sitaki kusikia.
Basi. Leo jamaa yupo. Nipe basi mimi mchezo kidogo bwana. Ah. Kila siku mimi tunakaa hivi, unajua namna gani mimi na tujakutana.
Ah, unajua mwenyewe. Ni hatari hizo.
Hebu nisamee basi na wewe. Si alishaisha yale.
Hebu niachie.
Unaona unaweka sana msisitizo na msimamo, sawa? Na mimi mwenyewe na msimamo, ushanielewa? Sasa nisikilize kwa umakini wewe mpumbavu. Endelea kuninyima mchezo, sawa? Kuja kumwambia huyu jamaa kama wewe ni mpenzi wangu na nitamthibitishia kama ulikuwa mpenzi wangu, ushanielewa? Na kuharibia. Wewe unajifanya unajua unanikazia. Sasa wewe subiri.
Obatani.
Sheriba toto kademu kangu kazuri kamechukuriwa na bosi. Oh, kazuri bosi wangu anakura kamoyo kananiuma, ila nashindwa kuongea. Najua moyo unaniuma tu, ila masiku bosi lazima nikuchane. Lazima nikuchane. Wewe endelea kula mapenzi, mimi niko nafagia. Mimi ndo mupenzi wako nilokupa mahaba. Jamani, sana mimi mzembe. Ah, ila siwezi kukubali bwana. Baby, baby. Takuwa mtumwa, takuwa najituma ili nikurudishe kimwali. Iwe iwe vipi, nitamwambia bosi kama wewe ndo wangu mpenzi. Najua unanisikia tu. Mimi ndo mtumwa, nitamwambia wangu bosi kama ulikuwa wangu kipenzi. Jua bwana, mapenzi yanatesa sana. Sasa mimi siwezi kukubali eti bosi akuchukue kiulaini. Bebe bebe. Hello. Nani tena? Hi. Usi mtoto mkali huyu jamani. Mtoto mzuri kabisa huyu. Halo.
Kuanzia leo achana na mimi na namba yangu uifute.
Kuanzia leo achana na mimi na namba yangu uifute.
Amna bwana. Amna mpenzi wangu bwana.
Unataka kusema nini labda?
Ujue mimi siku ile yule pale mtoto yule alikuwa ananitaka tu mwenyewe. Alafu ujue nini mpenzi wangu? Mimi kwao pale nishaacha kazi pa kijinga.
Kama alikuwa sio mtu wako alikujuaje?
Mimi si nilikuwa nafanya kazi za nini, yani pale mimi ndo nilikuwa kitengo, si unajua? Nilikuwa nafanya fanya kila kitu, mafrekeche ya ndani, si unajua mabebe.
Mimi najua wewe haunipendi.
Sema sio kama sikupendi, mimi nakupenda sawa. Alafu mimi nakupenda wewe hapo mpenzi wangu. Yani mimi yule pale simpendi bwana. Yule mimi sio mpenzi wangu, yule pale mwanafunzi. Yani.
Mimi naomba tu ufute namba yangu.
Hamna baby. Sema ujue nini? Mimi siwezi kufuta namba yako. Hapa ujue nina shilingi ngapi baby wangu? Hapa mimi nina 40,000.
Kweli mpenzi wangu?
Na 40,000. Leo sina 10,000. Yaani leo nina 40,000. Na 40,000.
Basi naomba tukutane.
Wapi?
Popote pale unapotaka wewe.
Nakuja hapo sasa hivi mpenzi wangu. Nakuja kuzagamua.
Na leo nitakupa kitu chochote unachokitaka.
Nakuja. Kweli? Nakuletea sasa hivi hapo mpenzi wangu. Nimeongea kwa sauti. Sasa hivi nakuja. Mimi nakuja sasa hivi. Sawa. Sawa. Mzuri huyu.
Aujourd'hui.
Jesus. Kofia ya nini sasa? Baya nini sasa kofia? Baya litanitia aibu. Mwanangu, yaani ujue nini? Mimi nimefuata zile protoko zako zile mwanangu, chapa. Sasa leo nataka nichape.
Sasa sikia ndugu yangu. Sawa unapata protoko chapa chapa, lakini hutoi taarifa. Wewe unakuja ndani mwa bila taarifa afu unaleta full malaya yule anaonekana huyo. Mbona analeta ndani kwangu mimi malaya? Mimi nilikuelekeza mwanangu, ukipata mademu baruza chapa. Lakini wewe unaangalia na mademu wa kubaruza. Wewe umeona demu uliyomleta humu ndani mwanangu? Mimi nilijua labda kuna issue, labda kuna mishe fulani nataka kunielekeza. Kumbe ndo umemleta manzi wako wewe uje mbaruze humu ndani. Angalia na mademu wa kubaruza baba, huyu anaonekana kabisa malaya, sura ngumu ile pale kabisa, sura imekaza. Yaani mwenyewe ameniangalia pale paka namuogopa ndugu yangu. Anaonekana kama anakunywa pombe kali. Yaani oya, angalia na mademu wa kubaruza ndugu yangu.
Sasa kuisa mwanangu, mademu haraka haraka kushinda usindo kama watoto wakali njiani nakutana nao baridi. Kuliko ni kuchapa vile vya mwanafunzi. Kama mimi pale sasa hivi mwanangu, kama ulikuwa hujui mimi pale hata kazi nishaacha baba. Pale mimi nishaacha kazi mjomba, mimi sasa hivi nafanya kazi sehemu nyingine. Sema sasa nilikosea tu kutokukuambia mwanangu. Mimi pale nishaacha kutokana na kwamba yule mzee alinifukuza unajua. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi ndo maana hapa nimemkamata mchumba huyu hapa baridi, nimekuja hapa chap chap ni chap nikimbie chap job mwanangu.
Sikia sasa mambo asiwe mengi. Chap chap kama jogoo. Mimi nimekurespect kwa sababu wewe mwanangu.
Chap tu dakika o.
Karibu.
One. Oya.
Nipo nje hapa. Kama jogoo sasa.
Hii bwana eh. Ah! Mshakashatoa magwanda.
Aujourd'hui.
Bosi. Halo bosi.
Hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kuzurura?
Ah, hamna bosi, nimetoka mara moja tu hapa. Nimekuja hapa dukani kuna kitu nimefuata.
Naona sasa hii kazi inakushinda.
Ah, hamna bwana bosi, nakuja hapo chapu. Dakika moja bosi wangu nakuja.
Nakupa dakika 15 uwe umefika nyumbani hapa.
Chapu nakuja bosi wangu.
Jesus.
Aujourd'hui.
Jesus.
Jasini! Jasini!
Nini uko?
Uko wapi?
Uko unaoga nini?
Jasini!
Nini?
Wewe Jasini!
Nini wewe?
Wewe unafanya nini huko?
Nini?
Wewe oga wenzako wanamogesha cheupe.
Cheupe?
Eh, demu wako cheupe.
Mpenzi wangu mimi.
Yupo kule na mwanaume mwingine nimemuona.
Mwanaume gani yani? Eh? Usinitanie ujue. Usinitanie.
Nisikutane vipi? Chelewa chelewa kute mwali si wako upo.
Wewe.
Hebu twende, unachelewa twende.
Mambo.
Poa.
Unanikumbuka?
Hapana, mimi sikukumbuki.
Unikumbuki? Nishai kujaga kule sio geto kwenu, sio geto kwake. Kuna siku moja nilikujaga pale kwenu.
Mshangazi.
Ndo mimi hapa.
Maelekezo.
Na shida na yule ndugu yako, sijui kaka yako, sijui shoga yako, mimi sitaki kujua, ila nina shida na huyo mtu.
Una shida naye gani?
Na kiumbe chenu.
Na kiumbe chetu?
Eh.
Wewe utakuwa muongo wewe. Mbona hata sisikii hata kurusha mateke matumboni na nini?
Kwa hiyo hutaki kunielewa ninachokizungumza. Mimi ndo niliobeba, mimi ndo ninayekwambia kwamba nina kiumbe chenu, nina kiumbe chake. Kwa hiyo kiufupi naomba nikutanishe na huyo mwenzio.
We, hiyo michezo. Hiyo michezo unataka kuleta mshangazi, afu mimi mwenyewe nishacheza toka zamani yani. Mimi ndugu yangu alinielekeza kwamba wewe malaya tu amekuokota mtaani huko amekuleta nyumbani. Na umekuja pale kulamba kwa shilingi 3000 tu. Yaani kwamba wewe unajiuza kwa shilingi 3000. Kakugea mmemalizana sasa hiyo michongo sio ya mimba mimba na nini? Mwako atakuleta mambo meusi wewe.
Hivyo kaka unajisikia unachokiongea? Kama alinunua shilingi 3000, alinunua 2000, yeye alipokula pipi bila maganda, alitegemea nini? Hii ndo faida yake. Kwa hiyo naomba nikutanishe na huyo ndugu yako, niongee naye afu nijue nafanya nini.
We, kwa jamaa akuvaa socks kumbe?
Ndo hivyo. Nauliza maswali.
Issue kama ya kweli, maana una kidogo mshangazi unaongea alafu kama uko serious fulani hivi. Hem, tuende nikupeleke kwa jamaa. Mimi sitaki kujinga ujinga. Tuende nikupeleke.
Nikiwa niniza tena sambamba na babane kesho sikia sikia aha migila
Hi, wewe umepagawa nini?
Justin.
Vipi ndugu yangu umedata au?
We mshikaji, acha unafiki. We mbona mnafiki sana we mkaka wewe? Oya babu, yule mshikaji aliyokuwa na mwanamke wako cheupe ndio huyo hapa.
Kwisa mimi mwanangu. Kumbe Kwisa mimi mwanangu bwana.
Ha? Kumbe bogazi eh? Huyo mwanao ambaye mnafiki anakunafikia wewe kwa demu wako. Unasema shamnaniliu mshikaji wako? Ah.
Mimi Kwisa mimi mwanangu bwana. Huyu mwanangu sasa demu mwenyewe yuko wapi? Ili bigi ili unasema demu wangu. Ili.
Mimi nimekwambia bigi.
Sasa hapa kuna nani?
Justin. Hivi umejiona mwanangu ulivyo hapo? Eh? Au unatembea tembea tu barabarani mwanangu hujiangalie? Upo uchi wa mnyama. Au unajiona kisa umevaa kanga? Oya. Hem, tuondoke.
Ila wewe mshikaji mnafiki sana mwanangu wewe.
Tuondoke.
No.
Oya. Eh, yaani kama mtembea uchi ndugu yangu ushoga ya mimi uishi. Tembea tembea uchi za.
Nipo uchi.
Jioni.
Ama kweli kuwa uyaone. Haya baba, ndio ushacho njia panda. Goma ndo lile limeondoka kwa heri.
Aina wewe miausho wewe kumbe yani.
Sikia, sikia. Aha. Mikila kukicha iwaza kesho, mikila kukicha iwaza kesho, niza navuja jasho eti kisa kesho, toto anaenda shule eti kisa kesho, baba anafanya kazi eti kisa kesho, nikachapwa viboko eti kisa kesho, mama anafanya kazi eti kisa kesho, we mama
Ngoja kwanza. Hiyo leti imefikaje fikaje huko kwako?
Hebu nisikilize basi. Kipindi unapita pale nikaona umeidondosha ndo nikaiokota nimekuletea.
Hapana jamani, imefikaje fikaje mikononi mwako? Wewe mwizi. Wewe ni mwizi. Nyie ndio wezi ambao tunawatafuta, mnakopoa kopoa mipochi wa watu. Jamani wewe mwizi hapana.
Hebu nisikilize basi. Mimi unapolitia mwizi watu wataniumiza hapo ujue.
Hamna, wewe mwizi.
Acha mambo yako basi, chukua wallet yako bwana.
Mbona kulikuwa na pesa huku zimeenda wapi? Jamani mwizi ui, mwizi.
Hebu mchukue sister, hebu chukua basi.
Mwizi!
Tulia. Kaiba nini? Kaiba nini?
Kaiba hela, kaka, kaiba hela.
Kausha. Kaiba hela.
Ndio.
Tulia. Tulia. Kwanza maneno shantia sana sana. Piga wewe. Wewe. Kabisa. Wewe nini? Sio mwizi basi mwanangu.
Kaiba hela.
Kwa hiyo unaiba, kwa hiyo unaiba. Mwanangu mimi sio mwizi kaka. Mwizi tulia. Mwizi. Usi basi mwanangu. Nakuaje? Oa kaka, mimi sio mwizi mwanangu, mimi sijaiba kaka. Ah, wa system kwa basi makini bwana. Wewe mwizi utajitetea walipo wewe. Mwizi gani bwana?
Wewe tulia. Si umenielewa?
Oa nikaushie basi kaka.
Wewe mwizi unatafuta sana kama nyinyi.
Oi oi, hebu subirini kwanza. Huyu kaka mnampiga, huyu sio mwizi. Mnamuonea tu bure, huyu sio mwizi.
Wewe mtu unamjua wewe? Au unamtaka wewe?
Sisemi kwamba namjua, ila huyu kaka namfahamu, anafanya kazi pale nyumba ya jirani. Tena huyu kaka ni mgeni kabisa, hata mwezi hana. Alafu nashangaa mnampiga, mnasema mwizi, huyu sio mwizi.
Dada samani. Samani. Wewe nani yako mpaka uweze kusema kuna nini, uweze kunanili? Wewe unajua kimetokea nini hapa?
We dada, hebu fikiria kwanza kwenye mizunguko yako uliyoifanya yote. Huyu kaka jamani hajaiba, huyu sio mwizi, mimi namjua huyu.
Kaiba hela zangu ziko kwenye hizi pochi, imekuja kujaje kwake kama sio mwizi.
Wewe. Wewe. Usipende kutetea watu ambao wajui. Sawa? Wewe unamjua? Sasa na wewe unatetea watu unamtaka au?
Nimtake mimi wa nini? Mimi nakuelekeza huyu sio mwizi, endelea kumpiga.
Angalia wewe.
Kaka mwa ondoka mwa. Pole lakini.
Ah, sister. Ah. Si samahani.
Nadhani unanikumbuka. Mi nipende tu kutanguliza shukrani za dhati kwako kwa sababu umeonekana kwamba ndo mwokovu wa tukio lile. Kwa kweli kwa tukio lile la siku zile mimi ilikuwa nife, ila nashukuru sana na sina cha kukulipa mimi. Ambaye anaweza kukulipa wewe ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa, usijali. Na kingine, si binadamu tumeumbwa kusaidiana. Kwa hiyo siwezi kukukuta pale upo kwenye tatizo alafu nisikusaidie ile hali nakujua. Najua wewe sio mwizi. Na ndio maana nilikusaidia pale.
Mimi nimemshangaa sana yule dada kunigeuka mimi. Mimi nimeokota pochi yake kwa roho safi tu na kuona kwamba wizi sio jambo zuri, au kuchukua kitu chake naweza kumfelisha kwenye maisha yake. Hivyo nikaona basi niokote kistaarabu nimpelekee, lakini nashangaa yule dada mimi nampelekea pochi yake ndo kwanza ananigeuzia mimi kibao na kudai kwamba mimi ni mwizi. Yaani sikufichi dada yangu, siku ile niliumia sana na kuanza kufikiria kwamba sisi binadamu tuna roho za aina gani? Mbona tunakuwa na roho tofauti? Kwa sababu tukisema sisi binadamu tunakuwa na roho za wanyama, hata wanyama wenyewe wanaoneana huruma dada yangu. Ila mimi nisiongee sana, napenda tu kusema kwamba asante dada yangu, ulikuwa na roho nzuri tu kusema kwamba unanijua, unanifahamu kwamba mimi mtaa mzima huu sijulikani, ila wewe peke yako tu ndio umesema kwamba unanijua. Mimi nakushukuru sana dada yangu, na atakaye kulipia ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa, alafu kingine usifikirie vibaya sana kwa sababu sisi ni binadamu. Usifikiri kila utakayemsaidia atakulipa wema, hapana. Ndio maana siku zote tunaambiwa tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, sawa eh?
Sawa dada yangu. Basi sawa, shukrani.
Haya.
Haya. Poa.
Kesho mtoto anaenda shule eti kisa kesho, baba anafanya kazi eti kisa kesho, nikachapwa viboko eti kisa kesho, mama anafanya kazi eti kisa kesho, we mama kesho, we dada kesho, nilichapwa viboko eti kisa kesho, nikapelekwa shule sababu ya kesho, nikafanya kazi sababu ya kesho. We kesho bwana, kesho ni fumbo. Bwana kesho ni fumbo bwana, we kesho bwana, kesho ni fumbo. Bwana kesho ni fumbo bwana. Ah, bwana kesho.
Safi.
Sema nini wewe unazingua? Wewe unazingua sana. Kila siku unaniambia nakuja nakuja, mimi nipo nyumbani nakusubiria utakuja, hamna hutaki kwenda hata nyumbani kupajua. Tunaishia tu vichochoroni tu hapa mpenzi wangu kweli? Wewe unaionaje hiyo?
Jamani. Wewe si nimekwambia nitakuja wewe? Kila siku nakwambia nitakuja, nitakuja. Kwani uniamini au?
Wewe utakuja utakuja mpaka lini? Kila siku unaniambia hivyo. Siku ile umeniambia utakuja utakuja. Leo unafanya unaniambia utakuja utakuja. Ndio nini sasa?
Hivi, haya nikija huko kakangu akiniona.
Sasa unamuogopa kaka yako nini na wewe bwana? Mbona muandafia kaka yako? Bwana fanya siku moja wewe uje nyumbani bwana. Mimi nakwambia, njoo hata nyumbani hata siku hata moja. Si umenielewa?
Kwa hiyo umeniita hapa kuja kunisimanga, si ndio?
Sio kukusimanga, mimi nakwambia ukweli.
Umeniita hapa kuja kunisema eh?
Unazingua bwana. Kwa umenuna. Umenuna eti mpenzi. Mimi najua shida yako wewe. Mimi shida yako mimi naijua. Mimi nakujua shida yako. Shika. Mimi najua.
Sasa je, mambo ndo haya gubu tu. Nitakuja. Hey.
Na kwa hapo vipi tuondoke sasa?
Nimekwambia nitakuja ndo leo.
Sasa sisi tayari hapo lakini.
Mimi sipo sawa. Nitakuja.
Sasa ndo nini hicho unafanya? Mimi nimekuja kwako tuongee, ajabu unakimbia unakuja huku. Nakuomba basi unisikilize.
Nisikize wewe malaya. Mdoto nilikuwa naongea pale nilikuwa naimba taarabu. Ha?
Shida sio kuimba taarabu, umeondoka katikati ya mazungumzo. Nimekuja kwako tuongee, cha ajabu unanikimbia. Mimi nifanye?
Nimeshakwambia hiyo mimba nataka uitoe.
Lakini wewe unaifanya king'ang'anizi. Sina uwezo na wala sihitaji kulea mtoto kwa sasa. Sasa kama unielewi, kila mmoja afanye mambo yake.
Aya sawa, hutaki kulea mimba, huna uwezo wa kulea mimba. Sasa kwa nini tulifanya sasa? Na tulivyokuwa tunafanya tulikubaliana na ulijua kabisa kama kuna madhara, madhara yenyewe ndo kama haya. Sasa leo unanikataa, inakuwaje sasa hapo? Mimi nifanye nini yani?
Tunabishana, si ndio?
Hatubishani, tunaeleweshana.
Sasa sikia nikwambie. Ninaponyanyua mguu wangu na kuondoka, kila mmoja afanye yake. Na mimi nataka nione kama sumu vile.
Nimekuja tu kwako ili
Obatani.
When the music.
Wanasema mapenzi duara, popote utayapata, na kituo changu ni wewe, ni wewe, na sina mwingine wa kufukuzia. Baby, naomba nielewe, nakupenda sana wewe mama we.
Sister,
Yani kwako mimi nishajifia, yani mi
mambo
Poa vipi?
mateka
safi. Ujue tangia nipo pale nilikuwa nakuona kama jamaa alikuwa anakuzingua zingua. Sasa sijaelewa, kwani kuna shida?
Historia ndefu.
Mimi nimefurahi kwa kunielezea uhalisia wa maisha yako, lakini pia wewe mwenyewe unapofanyiwa, hata kwa upande wa kwetu sisi wanaume tunafanyiwaga na wanawake kama nyie.
Sawa. Lakini unajua sisi wanawake tunatofautiana na nyinyi wanaume pia mnatofautiana. Kama mimi yule mwanaume nilimpenda sana, lakini cha ajabu malipo yake ndo haya kama ulivyoona.
Kwa hiyo ni kwamba jamaa amekataa mtoto, hapendi watoto, hahitaji mtoto kwa sasa hivi, si ndio hivyo?
Yaani sio kukataa tu mtoto, hata mimi mwenyewe pia anihitaji kwa sasa hivi, kwa sababu nimebeba kiumbe chake tumboni.
Mimi najua kwa sasa hivi hakuhitaji, kwa sababu sisi wanaume ni watu ambao tunaipenda sana starehe, lakini pia tunaipenda starehe bila gharama. Kama hivyo jamaa mlikuwa mkifanya, alikuwa anastareheka, lakini hakuangalia matokeo. Lakini pia hata nyinyi wanawake mnakurupuka. Ujue huwezi ukakubali tu kulala na mwanaume alafu hujamwangalia roho yake, hujaangalia ana dhumuni gani na wewe, hujaangalia kwamba huyu ana malengo gani na wewe. Kiukweli dada yangu, mimi sikupenda jamaa alivyokuwa anakufanyia pale, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unaonekana una huruma sana, na ni mwanamke ambaye unaonekana una upendo sana. Na mimi kuja pale kutaka kujua kwamba nini kinaendelea ni kwa sababu tu siku hilo linionyeshia roho ya imani na roho ya upole na kuona kwamba mimi ni binadamu mwenzako. Lakini pia vile vile mimi hapo nilivyokuona nimeguswa sana kuona kwamba wewe ni binadamu kama mimi, alafu isitoshe pia wewe dada yangu na roho ya huruma. Ila tu nisikukatishe tamaa kwenye maisha sasa hivi dada yangu, usikae chini ukafikiria kwamba mwanaume akikupa mimba ambaye hana malengo na wewe kwamba atakuja kuishi na wewe. Hivyo basi hapo wewe sasa hivi una mzigo mkubwa sana. Au labda ujaribu kuongea naye tena kwa mara nyingine, huenda akakuelewa.
Kwa kuelewa yule, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani yule namjua mwenyewe, akishakataa kitu kakataa, na kukubali kwake ni haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kusema eti kitu yeye kashakikataa kukibali aje akikubali mara ya pili. Kwa yule hapana kakaangu. Na sidhani kama hata kwa sasa hata sura yangu anahitaji kuiona. Yaani hata nikisema nimpigie simu sasa hivi, sidhani kama bado hajaniblock.
Ujue nini dadangu, changamoto ambayo unaipitia wewe, hata mimi pia kwa upande wangu mimi, ndio maana nilikwambia hapo awali kwamba na mimi naipitia. Kwa sababu gani? Sisi binadamu hatutabiriki. Mfano mzuri, mimi nina mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana tu, Yaani tulikuwa tunapendana. Yaani ilifikia stage kwamba sikuelewa au sikujua kwamba ilikuwa kwa vipi, akaja akawa anatembea na bosi wangu. Hivyo ninavyokuambia pale unaponiona mimi nafanya kazi, yule mwanamke yule bosi wangu unayemuona pale, yule mimi alikuwa ni mwanamke wangu na nilimwacha nyumbani. Ushanielewa? Yaani mimi nilimwacha nyumbani, lakini cha ajabu siku hiyo nipo nafanya kazi, nashangaa bosi anakuja kunitambulisha mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wangu mimi. Hivyo hiyo kitu wewe unaionaje? Eh? Huoni kwamba hata nyie wanawake kuna wakati mwingine mnakuwa na roho ngumu? Na isitoshe vile vile yule mwanamke anafanya vitimbwi mbele yangu, anashikwa shikwa na bosi wangu, wanapigana mabusu. Mimi roho inaniuma. Mimi napenda kwa sababu yule mwanamke nilimweka ndani ya moyo wangu, lakini yule yule tena mwanamke ndo anakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Kashagundua kwamba sehemu ambayo anatembea na mchepuko wake ndipo ambapo mimi nafanya kazi, anashindwa kujicontrol, lakini ndo kwanza anaendelea kunifanyia dharau, anaendelea kunifanyia vitimbwi. Na hapa mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nimemwacha nyumbani, yupo na bosi, ndo kwanza anamshikashika bosi nywele. Ndio maana mimi nikaona tu nitoke, nilikuwa na zurura zurura barabarani, angalau kupoteza tu stress, muda wa kazi ukifika tena niendelee nikafanye kazi. Na hapa dada yangu ninavyokuambia, kwa sasa hivi mimi muda ushaenda, naomba tu nirudi kazini, kwa sababu sehemu ambayo nafanya kazi pia kuna mipaka yake. Hivyo basi tutaendelea kuwasiliana.
Sawa, hamna shida.
Haya dadangu, mimi tu nikutakie siku njema, ila kaza moyo, usikate tamaa, na ikitokea shida yoyote tutajulishana, sawa?
Obatani.
When the music.
Wanasema mapenzi duara, popote utayapata, na kituo changu ni